Tony, umezamilia kweli kutoroka?
Ndiyo.
Sawa. Sasa tusipite njia moja kwa moja. Tupite porini. Maana tukipita njia moja kwa moja watu watatuona alafu wataenda kutoa taarifa.
Ni kweli umetoa wazo zuri. Kwa hiyo sasa tupite upande gani ili iwe rahisi kutokeza barabarani?
Sawa, tusipite huku wala huku. Nifuate mimi.
Karibu sana nyumbani Feti.
Asante.
Jisikie upo nyumbani.
Vipi? Unawaza nini?
Nafikiria vitu vingi sana juu yako Feti. Najisikia amani sana moyoni mwangu kuanza maisha mapya nikiwa na wewe.
Hata mimi nina amani sana kuwa na wewe. Tony,
Na
naomba uniahidi kitu ya kwamba hutonitesa.
ondoa shaka kabisa. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Hivyo sitoruhusu mateso ya utawale moyo wako. Twende chumbani basi.
Mbona mapema sana?
Mwenzako nina ugwadu.
Tony, hebu acha ujinga basi.
Twende bana. Twende.
Muone hujakuwa tu.
Nifuate. Tulia hapo na unisikilize. Najua unajiuliza mengi sana kuhusu mimi na nimeshindwa kukwambia ukweli kuhusu kifo cha mama yako, kitu ambacho kimesababisha umekata tamaa kabisa.
Mjomba, mimi nimeshasahau na nimeshazoea kuwa mamangu hayupo tena duniani. Sasa wewe kila siku unavyoniambia kuhusu mamangu na kuwa sikuelewi, unazidi kunichanganya tu.
Leo nitakwambia sababu inayonifanya nisikwambie chanzo cha kifo cha mama yako.
Sababu gani mjomba?
Kabla sijakwambia, napenda niahidi kitu kimoja.
Ahadi gani?
Anayepaswa kuijua hiyo siri lazima awe mchawi. Je, wewe uko tayari kuwa mchawi kama mimi?
Mjomba, kumbe wewe ni mchawi?
Tony, vipi? Mchawi? Nani ni mchawi?
Mjomba ni mchawi.
Mchawi? Mjomba ni mchawi? Kwani mjomba wako ni mchawi?
Samahani Feti, hii ni ndoto tu. Nimeota nikiwa na mjomba tumekaa sebuleni, eti ananiambia ili anipe siri ya kifo cha mamangu nikubali kuwa mchawi.
Usijali sana, hiyo itakuwa ni ndoto tu, nahisi haina maana yoyote.
Hapana Feti, sijawahi kupata ndoto kama hii.
Sawa basi, tulale, maana bado ni usiku sana, na ukiongeza hofu tutashindwa kulala, na ukizingatia wewe ndio mwanamume.
Sawa, nimekuelewa mamangu, tulale.
Mama, ni wewe?
Shh. Taratibu mwanangu, usije kuamsha watu. Ni mimi ndio.
Kwa hiyo ni kweli mama haujafa?
Ni stori ndefu mwanangu, yaliyotokea ni makubwa na ya kutisha.
Kilitokea nini?
Mjomba wako ndio chanzo cha haya yote.
Niambie mama, mjomba alifanya nini?
Mjomba wako ali. Nipo kwenye kifungo mwanangu, nitakuja nikwambie siku nyingine.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mjomba, kumbe wewe ni mchawi.